Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, awalan napenda kuchukua fursa hii kwanza kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi za wote ambao tuliohudhuria hapa katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya mukaddima huu mfupi, naomba nihudhurishe nasaha zangu kwa waliohudhuria. Maudhui hii ambayo nakusudia kuizungumza sasa hivi, jana tulizungumzia maudhui tarbawi, ilizungumzia maudhui ya malezi. Jana tulizungumzia maudhui ya malezi. Leo inshallah tazungumzia maudhui kidogo ya kiimani, na tumeifanya hivi kwa sababu kulingana na mwezi ambao tulionao ni mwezi ambao unahitaji tujaze imani zetu ili hata mwezi ukiondoka tuwe tuna kifaya cha kutosha cha kuweza kudhibiti zile ibada zetu na miezi itakayokuwa imefuata. Maudhui yangu ya leo tazungumzia la tantadhiru shukru min ahadin, usisubiri kushukuriwa, usisubiri kuambiwa ahsante, usisubiri malipo kutoka kwa yeyote baada ya kufanya jambo jema. La tantadhiru shukri min ahadin, usije ukafanya jambo zuri au jambo jema halafu ukasubiri malipo kwa lile jema lako ulilofanya, kwa sababu mara nyingi aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuumba na akatupa neema zake mbalimbali. Lengo kubwa neema hizi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na neema ambazo Allah ametupa sisi, lakini kiukweli hasa ile shukurani yetu ambayo tutakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni ndogo mno. Sasa ikiwa shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu zimekuwa ni ndogo, pamoja na neema mbalimbali ambazo Allah sisi ametupa, na ukitaka kuzijua kwamba Allah ametupa neema nyingi, kuna watu Allah amewafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, amewafunga. Pengine mtu ana matatizo ya figo, ni katika maradhi ambayo yanaenea kwa kasi sasa hivi, maradhi ya figo. Kuna watu Allah amewazuia yale matibabu yake tu, sio kwamba atibiwe mwingine labda apone, atibiwe angalau apate nafuu, apunguze maumivu tu. Kuna viumbe amewazuia Ramadhani hii, wamo vitandani. Na kuna wewe ambaye sasa hivi upo hapa, kinachokuja mbele yako ni halali, huna miko. Hizi neema hizi waziona ni za kawaida, lakini wallahi thumma wallahi, neema hii huwezi kuijua yule aliye kitandani sasa hivi mwezi wa Ramadhani wapite yuko kitandani, ndo anajua thamani ya hali yake ya uzima ya afya. Pamoja na hivyo, shukrani zetu zimekuwa ni ndogo mno. Sasa sisi shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu zimekuwa ni ndogo. Je, ikiwa Utamfanyia mtu zuri jema, alafu wewe watarajia binadamu huyo akufanyie zuri. La tantadhiru shukri min ahadin, ukifanya jema wewe fanya kwa ajili ya Allah, usitarajie kwamba kuna malipo utayapata kwa mtu uliyemfanyia jema hilo. Ukiwa na dhana hiyo wafanya jema alafu upate mrejesho kwa watu, unaweza ukaingia kwenye riaa kwanza. Pili, unaweza ukapata mrejesho ambao sio mzuri, ukavunjika moyo, ukakata tamaa. Kuna mambo mengi yatakayozalikana baada ya kungojea shukurani alafu ukaikosa. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anataja sifa za waja wema, Allah katika surati Insan alipokuwa anataja sifa za waja wema, ameanza sifa za waja wema, akaanza waja wema wana sifa zifuatazo. Akasema sifa ya kwanza, yufuna bin nadhiri. Kwanza waja wema wakiweka nadhiri zao wanazitekeleza. Yufuna bin nadhiri, wanatekeleza nadhiri zao. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanatekeleza nadhiri zao kwa sababu wanaogopa siku ambayo shari yake ni nzito, hakuna anaiweza. Sifa ya kwanza. Ya pili akasema wayutimuna at-ta'am. Na kisha sifa ya pili, hawa waja wema wanatoa chakula. Wayutimuna at-ta'am, na wanalishana vyakula na wanapeana vyakula. Tena angalia, wayutimuna at-ta'am ala hubbi, kisha wanapeana vyakula vile wanavyovipenda. Mpaka baadhi ya ahlu tafsiri wanasema wanatoa vyakula vile wanavyovipenda. Wanasema wanavyovipenda wale wanaopewa ndio wanavipenda, au wanaotoa ndio wanavipenda, kwa sababu wayutimuna ta'ama ala hubbi, na wanatoa vyakula vile wanavyovipenda. Wanaotoa ndio wanaopenda, au wanaopokea ndio wanavyovipenda vyakula hivi. Ala kulli hali, kila utakavyofasiri maana ni nzuri. Ikiwa wanatoa vile wanavyovipenda ndio nzuri, kibaya usimpe mwenzako. Ikiwa wanatoa vyakula vile wanavyovipenda, daraja nzuri hiyo, kwa sababu kibaya usimpe mwenzako, toa kizuri. Na ikiwa wale wanaopokea ndio wanachokipenda chakula hicho, pia ni mahala pazuri. Kwa hiyo sifa ya kwanza wanatekeleza nadhiri. Sifa ya pili wanatoa vyakula vile wanavyovipenda. Wanatoa kwa wakina nani? Miskinan wa yatiman wa asira. Wanatoa waja wema kheri zao hizi, miongoni mwa kheri zao wanatoa vyakula kuwapa miskinan, kuwapa maskini, wa yatiman, kuwapa, wa asira, na kuwapa wa asiran, walioshikwa mateka. Tayib, mashallah, alhamdulillah. Mateka, walioshikwa mateka, hawa ni watu wanahitaji msaada. Kwa hiyo hawa jamani, miongoni mwa sifa zao wanatoa sadaka. Miongoni mwa sadaka ni sadaka ya chakula kuwapa makundi haya. Sikiliza sasa, wakishatoa kheri zao hizi, wakishafanya kheri zao hizi, alafu usemaje? Innama nut'imukum liwajhi llah. Ama kwa binadamu, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wakishafanya kheri zao hizi kuwapa wale wanaostahili, sio kwamba wanahitaji, wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tumefanya kheri hizi, tumetoa sadaka hii, tumefanya mambo haya, sisi la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu nyinyi tuliowafanyia kheri hizo malipo wala kushukuriwa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, tumeyafanya haya kwenu, Hatutaki malipo wala asante wala kuambiwa shukurani. Tumefanya hayo tutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Maakhwati, hizi ndio desturi za waja wema. Wakifanya mema yao huwa hawangojei ahsante, hawangojei kushukuriwa na watu, kwa sababu unaweza ukafanya jambo jema alafu ukatarajia shukurani kuliyemfanyia, ukaja majibu yakaja sio mazuri, ukavunjika moyo. Na ikiwa desturi yako wafanya kheri alafu ili usikize watu watakwambiaje, unafungua mlango wa riaa. Innama nut'imukum liwajhi llah, kwa binadamu la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala kuambiwa shukurani. Makhwati, fanya jema lako, fanya jema bila kujali kwamba nani yupo, nani anakuona, nani. Fanya jema tu. Luqman al-Hakim alimwambia mwanawe, ya bunayya, mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhrati au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Allahu akbar. Jema lako halipotei dadangu, jema lako utakalolifanya halitopotea. Luqman al-Hakim anamwambia kijana wake, anambia ya bunayya, mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin, wewe hakika ukifanya jema udogo wake mfano wa punje ndogo, nenda kalifanya majabalini ambako hakuishi viumbe huko, kalifanya jema hilo majabalini ambako hakuishi viumbe, hakuna watu huko, kalifanya huko fi sahara, kwenye mapango huko, nenda ukafanye hilo dogo mfano wa punje huko majabalini, au fi samawati, au nenda kalifanya mbinguni, au fil ardhi, au nenda katika ardhi yote ukajifiche, ukafanye jema au ukafanye baya, yati biha Allah, ujue Allah atakuletea tu. Yati biha Allah, Allah atakuletea tu. Dunia ina mwangwi, huna sehemu ya kujificha kwa jema wala kwa ovu. Yati biha Allah inna Allaha latifun khabir, Allah atakuletea tu. Kwa hiyo haina haja kwamba umemfanyia fulani halafu mrejesho ulikuwa mbaya, ilikuwa innama nut'imukum liwajhi Allah. Huu ndio msingi mkubwa, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa tutafanya ibada zetu, tutafanya matendo yetu kwa lengo la kuwaridhisha watu, watu hawaridhiki. Kuwaridhisha watu ni kitu ambacho hakiwezekani. Yuhka, imesemwa hikaya zilizopita, kulitokea mzazi mmoja na mtoto wake, walikwenda sehemu kununua punda. Baada ya kununua punda, baba kwa kuona talatuf biwaladihi, kwa kumpendelea kheri mtoto wake, kamwambia mwanangu, panda punda huyu. Akampandisha punda, kisha baba akashika hatamu ya punda, ikawa baba yuko usoni, atembea kwa mguu, anamburuza punda. Alipopita kwenye kundi la watu, na kusudia nini? Ukifanya jambo mwelekee Mwenyezi Mungu, mtu haridhishiki hata umfanyeje. Alipotembea apitana na watu, watu wakaanza kumsema. Kaambia watoto siku hizi hawana adabu kabisa, yaani adabu zimetoweka kabisa sasa hivi, watoto hawaheshimu hata wazazi wao. Wapandaje kwenye punda wewe mtoto ambaye una nguvu za kutembea, babako atembea chini? Watu wakazungumza hivi kwa sababu huyu mzee anataka kuwaridhisha watu. Kabidi kamwambia mwanangu, sio anavyosema, shuka, acha mpande mimi. Mtoto akashuka, baba akapanda juu. Ikawa mtoto ndiye aliyeshika hatamu ya punda, anatembea kwa mguu, baba yuko juu ya punda. Apishana na kundi lingine, Watu wakaanza kumzogoma, astaghfirullah, astaghfirullah. Wazazi siku hizi yaani wana roho mbaya kupitiliza. Sasa hivi wazazi hawalei, wazazi hivi wafuga tu, wafuja tu. Yawaje, yani huruma imetoweka kiasi gani? Wewe una nguvu za kutembea, wewe upande juu mwache mtoto. Akazungumza namna hiyo, kaambia mwanangu, sikia unavyosema hivi, njoo tupande wote wawili. Wakapande kawa wanatembea. Walipotembea wanapishana na watu, kaambia asalala, dunia imeisha, huruma na wanyama tu hakuna tena. Sasa watu wawili wote wamempanda punda na hivi wakazungumza. Kaambia mwanangu, sikia, tushuke tumkokote. Ikawa wote watembea kwa miguu wamkokota punda. Walipofika mbele huko, watu hawana akili hawa. Mnyama huyu tumefanywa wepesi na Allah tumpande. Leo hawa wote waangalie. Idhan irdhau nnas, kuwaridhisha watu amrun la yumkin, kuwaridhisha watu ni jambo ambalo haliwezekani. Ama Mwenyezi Mungu, mwelekee Mwenyezi Mungu basi. Lakini kwa mtu vyovyote utakavyofanya, vyovyote utakavyofanya utatolewa kasoro. Kwa hiyo radhi zetu ni kufanya mambo yetu kumridhisha Allah na tufunge masikio yetu, basi usisikize la mtu. La tantadhiru shukru min ahadin, usisubiri shukurani kwa mtu. Pamoja ndio asli kwamba Allah anatuambia hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya mtu anayekufanyia mazuri ungwana umfanyie vizuri, lakini watu wamebadilika. Yule anayemfanyia vizuri baadaye anaweza akaja akakufanyia vibaya. Mistah bin Athath ni sahaba huyu, na ana ukaribu na nani? Ana ukaribu na Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Mistah bin Athath ana ukaribu sana na nani? Na Abu Bakr Siddiq. Na huyu ilikuwa hali yake ya kiuchumi ni ndogo, ilikuwa akipata msaada mkubwa kwa Abu Bakr Siddiq, ilikuwa akimletea chakula na mambo mengine alikuwa akimsimamia kwenye maisha yake. Kwenye ile habari ya ifk iliyokuja kwamba Mama Aisha anatuhumiwa na tuhuma ya zinaa, huyu ni mmojawapo kwa waliomtuhumu Mama Aisha, ambaye baba wa Mama Aisha ndiye anemposha huyu, kuonyesha kwamba unaweza ukamfanyia mtu zuri lakini mrejesho ukawa mbaya. Sasa huyu Mistah ikawa ndio wale ambao wanaonyanyua midomo kumtukana Mama Aisha kwamba na yeye anatuhumika na tuhuma ya uzinifu, waliyadhu billah. Abu Bakari baada ya kufuatilia habari zile akaonekana anayezieneza ni huyu Mistah ambaye yeye Abu Bakar ndiye aliyemsaidia kwenye kula na mambo mengine. Abu Bakar binadamu, ni mtu kama sisi, ana fadhila na utukufu lisuhbati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akachukia, kaambia Mistah, mimi kumbe nakufuga, nakupa chakula na kusaidia kadha na kadha, kumbe ukishiba upata nguvu wanitukania mwanangu. Kuanzia leo tafuta pakwenda, tafuta pakwenda, sikupi chochote kidogo. Huwa wanadamu ulimpitia. Alipofanya vile tu, Jibril alayhi salam akaja na sura, akaja na aya ambayo hii watu wa tafsiri nasema sura aya hii ilimshukia Abu Bakr Siddiq, Surati Nur, Surati Nur aya 22. Surati Nur aya 22, alu tafsiri anasema sura aya hii ilimshukia Abu Bakari. Allah anamwambia Abu Bakari, wala wasiape wale ambao Allah amewapa nguvu na uwezo kuto kuwasaidia watu ambao ni maskini.
Ayutu ulil qurba wal masakin, kwamba hawatawasaidia kwamba jamaa zao wa karibu na maskini, wal mujahidina fi sabilillah, na wale ambao wenye kupambana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, msiape kwamba hamtowasaidia. Waliyafu waliyasfahu, basi wasameheni na muendeleze kuwapa huduma. Ala tuhibbuna yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hampendi nyinyi msamehe makosa yenu? Kwa hiyo endeleeni kuwaposha hao ili Allah ndiye aendelee kufanyaje, aendelee kuwasamehe makosa yenu. Nini nakusudia? Wakati mwingine unaweza ukafanya ihsani mahala ili umsaidie ndugu yako, dada yako, kaka yako, mume wako, ndugu yako, jirani, lakini familia au ile ambayo umemsaidia mrejesho ukawa mbaya, yeye ndiye aliyeshika bango ikawa anakutaja vibaya kwa watu wengine, fulani ana roho mbaya sana, fulani mchawi, fulani kadha, kumbe wewe ndio uliyemsaidia. Na tulitaraji kwa msaada ule pengine ulainishe moyo wake awe mwema kwako na kizazi chako, lakini faidha huwa ifritu min aljinni makhwat innama nut'imukum liwajhi llah, fanya jambo fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bwana mmoja, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anazungumza idha qamat as-saa, kiyama kitakaposimama, wa fi yadi ahadikum fasila, kiyama kimesimama, lile zogo la kiyama lile duniani limeshadhihiri, kila mmoja mkimbia mwenzake. Mtume asema kiyama kikisimama, wa fi yadi ahadikum fasila, na katika mkono wa mmoja wenu ikawa kuna mche wa mti wowote, mronge, mpera, wowote ule. Mtume asema fa in istataa an yaghrisaha qabla an taquma, ikiwa huyu mkulima anaweza mche huu akaupanda kabla kiyama hakijasimama, falyaghrisaha, basi na upande huo mti, pamoja kwamba maslaha yake hayatakuwepo, lakini kiyama kimesimama na mti unao, wewe panda, wewe utalipwa na nia ya kupanda, usiache kule kufanya lile jema la kupanda huu mti. Sio lazima mpaka watu waje wale mapera, sio mpaka watu waje waangushe nazi, sio kule kitendo cha kufanya tu, Allah ameshakulipa malipo yako. Fa in istataa an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisaha, kama mtu anaweza akapanda mche huo kabla kiyama hakijamfikia pale alipo, basi na afanye hivyo na Allah atamlipa. Kuonyesha kwamba jema usilifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya maslahi yako na Mwenyezi Mungu.